Thank you, brother. Thank you, sir. Ah, sir, shukran sana. Nadaiwa kodi hapa. Yeah. Mimi naitwa Konkara na miaka 35 na miezi 4 sasa. Hapa sina ninachomiliki zaidi ya suti tu. Kwa kama unasoma Bible kuna wale wanasema ndege hawalimi hawavuni lakini wanastawi. Ndio sisi hapa. Miaka 35 ndio umri ambao hata ukiumwa mzazi anakuambia inabidi uende hospitali wewe. Sio akupeleke, inabidi uende usije ukafa. Na mimi sina hela kiuhalisia. Hela sina. Yaani hapo ukisikia sina mbele wala nyuma. Nyuma papo. Labda alishika bega. Unajua ukiwa huna hela hata ukifa analia mzazi peke yake. Wasifu wako unasoma kama summary. Kwanza anasema wasifu, karatasi la maelezo ameweka mfuko wa nyuma huko, ameshakukariri. Ndio ile marehemu alizaliwa akachekesha akafa. Hiyo ndio ile misiba ambayo mnazika mnatawanyika. Hamna kwenda nyumbani. Mtakula nini? Yeah, mimi nilipofika Dar, kumbe sikufuta hata moka, mambo mengi. Ai, kazi ngumu sana hii. Najua hapa nina vumbi taa. Ila waliniambia nimependeza washikaji backstage. Suti yangu mimi ni mama mmoja, baba mbalimbali. Koti Karume, suruali Ilala. Kwa zimezoeana kama zinafanana hivi. Yeah. Unajua kiukweli miaka 30 ni mingi kama hauna. Ukiwa nayo ndio utajua. Na ukishafika miaka 32 pale ndio miaka inakimbiaga. Tena kama hujajipanga ili uonekane kubwajinga tu. Of course miaka 30 ya moto. Asikwambie mtu. Ndio maana ukibaka mahakamani wanakupa uishike, chukua 30. Eti na watoto utaelewa vizuri. Ya, kwa hiyo mimi sasa hivi unajua kwenye historia yangu mimi mama yangu na babangu waligombanaga wakati mimi mtoto. Mamangu aliniambia babangu alikufa. Kumbe mzee alikuwepo bwana. Nikafika miaka 32 dinga kafa ukweli ukweli sasa. Manza kaniambia babako sasa hivi ndo yenyewe hiyo. Thank you, madam. Thank you, brother. Thank you, sir. Ah, sir, shukran sana. Nadaiwa kodi hapa. Yeah. Mimi naitwa Konkara na miaka 35 na miezi 4 sasa. Hapa sina ninachomiliki zaidi ya suti tu. Kwa kama unasoma Bible kuna wale wanasema ndege hawalimi hawavuni lakini wanastawi. Ndio sisi hapa. Miaka 35 ndio umri ambao hata ukiumwa mzazi anakuambia inabidi uende hospitali wewe. Sio akupeleke, inabidi uende usije ukafa. Na mimi sina hela kiuhalisia. Hela sina. Yaani hapo ukisikia sina mbele wala nyuma. Nyuma papo. Labda alishika bega. Unajua ukiwa huna hela hata ukifa analia mzazi peke yake. Wasifu wako unasoma kama summary. Kwanza anasema wasifu, karatasi la maelezo ameweka mfuko wa nyuma huko, ameshakukariri. Ndio ile marehemu alizaliwa akachekesha akafa. Hiyo ndio ile misiba ambayo mnazika mnatawanyika. Hamna kwenda nyumbani.
Utakula nini? Yeah, mimi nilipofika Dar, kumbe sikufuta hata moka, mambo mengi. Ai, kazi ngumu sana hii. Najua hapa nina vumbi taa. Ila waliniambia nimependeza washikaji backstage. Suti yangu mimi ni mama mmoja, baba mbalimbali. Koti Karume, suruali Ilala. Kwa zimezoeana kama zinafanana hivi. Yeah. Unajua kiukweli miaka 30 ni mingi kama hauna. Ukiwa nayo ndio utajua. Na ukishafika miaka 32 pale ndio miaka inakimbiaga. Tena kama hujajipanga ili uonekane kubwajinga tu. Of course miaka 30 ni ya moto. Asikwambie mtu. Ndio maana ukibaka mahakamani wanakupa uishike, chukua 30. Eti na watoto utaelewa vizuri. Yeah, kwa hiyo mimi sasa hivi unajua kwenye historia yangu mimi mamangu na babangu waligombanaga wakati mimi mtoto. Mamangu aliniambia babangu alikufa. Kumbe mzee alikuwepo bwana. Nikafika miaka 32 dinga kafa ukweli ukweli sasa. Manza kaniambia babako sasa hivi ndo yenyewe hiyo. Thank you madam. Thank you brother. Thank you sir. Ah, sir, shukran sana. Nadaiwa kodi hapa. Yeah. Mimi naitwa Konkara na miaka 35 na miezi 4 sasa. Hapa sina ninachomiliki zaidi ya suti tu. Kwa kama unasoma Bible kuna wale wanasema ndege hawalimi hawavuni lakini wanastawi. Ndio sisi hapa. Miaka 35 ndio umri ambao hata ukiumwa mzazi anakuambia inabidi uende hospitali wewe. Sio akupeleke, inabidi uende usije ukafa. Na mimi sina hela kiuhalisia. Hela sina. Yaani hapo ukisikia sina mbele wala nyuma. Nyuma papo. Labda alishika bega. Unajua ukiwa huna hela hata ukifa analia mzazi peke yake. Wasifu wako unasoma kama summary. Kwanza anasema wasifu, karatasi la maelezo ameweka mfuko wa nyuma huko, ameshakukariri. Ndio ile marehemu alizaliwa akachekesha akafa. Hiyo ndio ile misiba ambayo mnazika mnatawanyika. Hamna kwenda nyumbani. Mtakula nini? Yeah, mimi nilipofika Dar, kumbe sikufuta hata moka, mambo mengi. Ai, kazi ngumu sana hii. Najua hapa nina vumbi taa. Ila waliniambia nimependeza washikaji backstage. Suti yangu mimi ni mama mmoja, baba mbalimbali. Koti Karume, suruali Ilala. Kwa zimezoeana kama zinafanana hivi. Yeah. Unajua kiukweli miaka 30 ni mingi kama hauna. Ukiwa nayo ndio utajua. Na ukishafika miaka 32 pale ndio miaka inakimbiaga. Tena kama hujajipanga ili uonekane kubwajinga tu. Of course miaka 30 ni ya moto. Asikwambie mtu. Ndio maana ukibaka mahakamani wanakupa uishike, chukua 30. Eti na watoto utaelewa vizuri. Yeah, kwa hiyo mimi sasa hivi unajua kwenye historia yangu mimi mamangu na babangu waligombanaga wakati mimi mtoto. Mamangu aliniambia babangu alikufa. Kumbe mzee alikuwepo bwana.
Nikafika miaka 32 dinga kafa ukweli kweli sasa. Manza kaniambia babako sasa hivi ndo yenyewe hiyo.